Ikiwa leo ni siku ya 5 kwa mwaka 2023 na huu ni mwezi wa 6, naomba nikukaribishe tena kwa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Moja kati ya taarifa ambayo utapata nafasi ya kusikiliza leo, waziri wa ulinzi wa China ametetea kupita meli ya kivita mbele ya meli ya taifa la Marekani. Lakini pia Marekani na Saudi Arabia wanahimiza tena mazungumzo ya kusitisha mapigano ndani ya taifa la Sudani. Tunafahamu Sudani sasa hivi imekuwa na mgogoro mkubwa sana na baadhi ya wananchi wamefariki dunia. Israeli yataja shambulio la mpakani kuwa ni la kigaidi zaidi ambalo kiukweli hata wao wamekuwa ikiwauma sana, huku waandamanaji wameandamana Morocco kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Naam, taarifa za DW zinapewa nguvu na TechX, kampuni ambayo kazi yake ni moja tu, kukupatia huduma zote ambazo zinahusiana na habari za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi unahitaji kufungua kampuni na haujui pa kuanzia, labda unahitaji kutengeneza website na haujui jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza hilo jambo, naomba nikupe taarifa njema tu, TechX wana uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo. Vile vile wanatoa huduma za domain sale, hosting, cyber security, database, server, cloud service, websites, apps, email, watu ambao wanahitaji huduma za marketing online, artificial intelligence. TechX wanakupatia hiyo huduma na wanapatikana ndani ya taifa la United Kingdom, nazungumzia Uingereza, Watford pale, na unaweza kuwacheki kupitia website yao ya www.store.techx.live, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter wanatumia kama TechX Limited. Naam, taarifa ya kwanza ambayo nayo inaanza leo kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Waziri wa ulinzi wa China siku ya Jumapili ya jana alitetea kupita kwa meli ya kivita mbele ya meli ya kivita ya Marekani na meli ya Canada wakati zikisafiri kupitia mlango bahari wa Taiwani, akidai kwamba kupita kwa meli za mataifa ya magharibi kwa madai ya kupinga doria katika bahari huru ni uchokozi wa China. Marekani na Canada zilifanya usafiri hiyo nadra na pamoja kupitia mlango wa bahari wa Taiwani siku ya Jumamosi, huku meli ya kivita China ikipita meli ya Marekani na kugeuza upinde wake kutoka mita 140 hadi 131 kwa njia isiyo salama, kulingana na makao makuu ya kijeshi ya Marekani katika kanda ya Indo-Pacific. Mchambuzi wa siasa wa kimataifa David Monda ameeleza kwa kina kuhusiana na taarifa hiyo. Na Marekani na Saudi Arabia wamehimiza tena haja ya mazungumzo ya kusitisha mapigano kati ya majenerali wa kijeshi wa Sudani wakati ya mapigano yakiendelea katika wiki yake 8. Makubaliano hayo kadhaa ya kusitisha mapigano yamefikiwa na kuvunjwa na Marekani ikiwawekea vikwazo majenerali wawili wanaosimamia wiki iliyopita, ikizilaumu pande zote mbili kwa umwagaji damu wa kusitisha. Wajumbe wa jeshi la Sudani na wanamgambo wa kikosi cha Rapid Support Force wamesalia katika mji wa pwani wa Saudi Arabia na Jeddah licha ya kuvunjika kwa mazungumzo ya kusitisha mapigano, wizara ya mambo ya nje ya Saudi Arabia imesema. Wapatanishi wa kigeni wametoa wito kwa pande zote kukubaliana na kutekeleza kwa ufanisi usitishaji mpya wa mapigano kwa lengo la kupatanika makubaliano ya kudumu na kusitisha uhasama, wamesema maafisa mjini Riyadh. Waandamanaji kutoka chama cha Democratic Labour Confederation CDT walikusanyika katika uwanja wa kihistoria wa Casablanca wakielezea kutoridhishwa na kupanda kwa bei pamoja na kupunguzwa uwezo wa ununuzi. Mamia ya watu waliandamana Jumapili ya jana katika mji mkuu wa kiuchumi wa Morocco, Casablanca, kupinga kupanda kwa gharama za maisha katika taifa hilo la Afrika Kaskazini na kutaka hatua zichukuliwe na serikali. Waandishi wa habari wa shirika la AFP walitoa taarifa hiyo kwa kina. Waandamanaji hao kutoka chama cha Democratic wamesema Labour haikuja kwenye mkutano kutoka kwa Agadir, mji uliopo kusini mwa kwenye pwani ya Atlantic. Waandamanaji wengine pia walisafiri kutoka maeneo mbalimbali nchini hadi Casablanca kwa ajili ya maandamano hayo. Waandishi wa AFP walishuhudia makabiliano kati ya maafisa wa usalama na waandamanaji, lakini walisema maandamano hayo yalimalizika bila ya kutokea tukio kubwa lolote baya.
Na taarifa ya mwisho ambayo unafunga kurasa kutoka kwetu hapa DW24 Swahili nasema waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameyataja mauaji ya wanajeshi watatu yaliyofanywa na afisa wa idara ya usalama wa Misri kuwa shambulio la kigaidi na kuomba uchunguzi kamili wa pamoja na Cairo. Misri imesema inashirikiana na Israeli kuchunguza tukio hilo la Jumamosi. Netanyahu aliliambia baraza lake la mawaziri katika hotuba kwa njia ya televisheni kwamba Israeli iliwasilisha ujumbe wa wazi kwa serikali ya Misri. Tunatarajia kwamba uchunguzi wa pamoja utakuwa kamili na wa kina. Maelezo zaidi kuhusu tukio hilo nadra kwenye mpaka yaliibuka Jumapili. Kwa kawaida kuna hali ya amani kwenye mpaka huo, kwani jirani wanashiriki ushirikiano wa karibu na usalama, ingawa kuna ripoti za mara kwa mara za biashara ya magendo, dawa za kulevya, ikiwemo biashara ya magendo iliyofanyika kabla ya mauaji hayo. Jeshi la Israeli limesema wawili kati ya wanajeshi wake waliuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa idara ya usalama wa Misri mapema Jumamosi, ambapo yalivuka uzio mpaka. Mpaka huo jangwani uko mbali na ulichukua saa kadhaa kabla ya miili yao kupatikana. Na huo ndio mwisho mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24news.com. Lakini naomba nikupe taarifa njema tu kwamba unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama DW24 Swahili. Na kizuri ni kwamba taarifa hizi zinapewa nguvu na TechX, kampuni pekee ambayo inatoa huduma zote za IT. Na hii ni kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji au kupata huduma binafsi kufungua kampuni na hawajui pa kuanzia. Kama ni mfanyabiashara au mtu binafsi, labda unahitaji kutengenezewa website, TechX wana uwezo mkubwa wa kufanyia hiyo kazi. Kifupi, TechX wanatoa huduma zote nyingi mbalimbali kama vile domain sale, hosting, cyber security, database, cloud service, website, emails, marketing, artificial. TechX wanapatikana Watford, United Kingdom, lakini pia unaweza kutembelea website yao www.store.techx.live, lakini pia Instagram, Facebook na Twitter wanatumia kama TechX Limited. Leo nina taarifa njema inayohusu mambo ya huduma zote za IT. Kama wewe ni mfanyabiashara au mtu binafsi na unahitaji kufungua kampuni na hujui pa kuanzia, au labda haujui kutengeneza website, TechX tuna uwezo mkubwa wa kukufanyia hiyo kazi. Kifupi ni hivi, TechX tunatoa huduma zote za IT kama vile domain sale au kutengeneza tovuti zote za .com, .net, .uk, .tz na kuendelea, cyber security, hosting na VPS hosting, database, server game, cloud service, website, apps, professional emails, UI au UX in design, online marketing na AI au artificial intelligence. TechX tunapatikana Watford, United Kingdom. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya store.techx.live na email yetu ni support@techx.live. TechX, innovating the future.